Mimi nina historia hapa Dar es Salaam. Kuna maeneo ilikuwa ukizungumzia maji ya DAWASA au maji ya bomba yanayosambazwa na serikali au na taasisi ya umma ilikuwa ni hadithi. Kuna watu fulani walikuwa wanakaa maeneo ya miinuko kama ilivyo Kisukuru, Kimara kule juu, maji yalikuwa ni hadithi. Leo si hadithi tena kwa kiwango kile tulichotoka huko nyuma. Sasa hivi maji, kwa mfano kwa wilaya tu ya Kinondoni, tuko asilimia zaidi ya 97 ya supply. Yaani sehemu ambazo zinatusumbua ni sehemu kama tatu hivi, kata tatu tu. Kata ya Mabwepande ambayo sasa hivi kuna bilioni 74 pale zinasambaza miundombinu ya maji kwa wananchi, na kata ya Mbezi Juu na Makongo ambako kote kumetolewa fedha za Kitanzania bilioni 74 kwa ajili ya kutatua tatizo hilo. Kwa jimbo hili la Kinondoni tuko asilimia 100 ya maji. Yaani mtu kama hapati maji ni kwa sababu hajaamua mwenyewe kuvuta bomba au ana ugomvi wa njia ya kufikishiwa bomba kwenye nyumba yake. Wamejenga kwenye eneo ambalo ni unsurveyed, hawakubaliani njia ya kupitisha miundombinu ya maji. Lakini kwa uhalisia jimbo la Kinondoni tuko asilimia 100 ya kupeleka maji kwa wananchi. Na jimbo la Kawe tukifika mwaka kesho mwezi wa 5 tutakuwa asilimia 100 pia. Na kwa hiyo wilaya ya Kinondoni itakuwa imefanikiwa kumtua mama ndoo kichwani kwa asilimia 100. Lakini vivyo hivyo kwenye umeme, muda mfupi ujao tukimaliza miradi mikubwa na hasa mradi wetu wa Mwalimu Nyerere pale Mto Rufiji ambao utazalisha zaidi ya megawati 2000 za umeme kwa kutumia maji, njia ambayo ndiyo inayozalisha maji umeme kwa gharama nafuu kuliko njia nyingi ambazo tunazitumia sasa. Maana yake tutakwenda kuwa na umeme wa uhakika kwanza, lakini mbili, mwingi kuliko mahitaji, na tatu, umeme uliotulia, stable power supply.